Nene Mbui Chewagi. Niko hapa kwa ajili ya kuendeleza kuwapa masomo na kuwafungua macho na masikio yenu ili muweze kujifunza na kuelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba za asili uweze kujisaidia hapo nyumbani. Basi kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja twende kule Facebook kanitafute kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chewagi dawa za asili. Nenda Instagram kanitafuta Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Nenda TikTok kanitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Twitter nenda kanitafute kama Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Basi ungana nami ili uweze kupata elimu kuhusiana na tiba asili. Huo mjani tunaoona hapo upo kama mgimbi vile. Mjani huu una mambo mengi sana katika tiba asili, na leo hii nitakufichulia wewe ili uweze kujua. Mti huu au jani hilo kama gimbi vile, hayo majani ndiyo yanayotumika. Chukua hayo majani, fikicha katika maji yako, au loweka katika maji yako, au fikicha katika maji yako, au twanga weka katika maji. Ikishajichanganya tayari, basi yale maji ya chuje ya hifadhi. Yale maji utakuwa unachota unakwenda kuoga kila siku. Unaweza ukahadi binti Arsudani ndani yake na rozi marashi na meski nyeupe ya mafuta, na ukaenda kuoga kila siku kwa manuizo ya kufungukiwa riziki na baraka, kufungukiwa mambo yako, mambo yako yaweze kwenda kuwa mazuri. Basi utavuta bahati ya pesa katika maisha yako, utavuta bahati ya mafanikio katika maisha yako kwa kutumia haya majani. Nimeyatumia na ninayajua, sikufundishwa na mtu. Haya majani nimepewa elimu na viumbe ambao ninafanya nao kazi, na mimi niliyatumia nikayaona. Ndugu zangu, usidharau kile kitu unachokipewa, bali kakifanye kwa imani, alafu utakiona matokeo yake. Si kila anayefundisha dawa mtandaoni ni tapeli. Wengine tumeamua kujitolea kufundisha watu ili waweze kunufaika. Hizi ni elimu ambazo nikibaki nazo mimi basi nitakufa, nitaziacha zitaondoka, lakini nikiiweka humu itaishi milele na milele. Kama ni mbaya hii na nimefanya kwa dhuluma kwa ajili ya watu, kwa laghai au kwa tapeli, basi hii itanihukumu amri kiama. Mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu, hata kama sio mcha Mungu, lakini ninaamini kifo, ninaamini siku ya mwisho, ninaamini hesabu. Kupitia hii nilichokifundisha hapa, kakitumie kwa imani ufanikiwe. Wewe usinipe sadaka, bali uniombee dua njema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi sio mkamilifu. Niko katika tiba hii ninafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Elimu hii nimeipata, nimeoteshwa nami nikaifanya. Na hata ukitaka mafuta yake ambayo nimeshayatengeneza na yapo dukani kwetu tunayauza, njoo nitakupatia. Niko na bidhaa nyingi za kiroho, tutakusaidia. Mungu atubariki sana.